Ndugu Waislamu, in ahbabta au in wallaka Allah subhanahu wa ta'ala amran min umuri an-nas wa ahbabta an yarfiqa Allah subhanahu wa ta'ala bik farfuq bin nas. Ndugu wapenzi, yule ambaye Allah subhanahu jalla jalaluhu amemteua, yule ambaye Allah subhanahu jalla jalaluhu amemchagua akampa madaraka ya kuwasimamia watu, madaraka ya daraja yoyote ile, wadhifa wa kuwasimamia watu haja zao, wadhifa wa kuwasimamia watu katika mambo yao, Allah azza wa jalla akakuteua akakupa aina fulani ya uongozi wa daraja yoyote ile aliyoichagua Allah subhanahu wa ta'ala akakupa. Sasa ukapenda kwamba Allah subhanahu jalla jalalu hapa duniani na yaum alqiyama an yarfuqa bika, Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie mambo yako yawe ni mepesi, akufanyie mambo yako ya kutekeleza ule wadhifa wa usimamizi na uongozi, wadhifa ule upate kuwa ni sahali na mambo yako duniani yapate kuwa ni mepesi, na yaum alqiyama hisabu yako iende kadhalika ikawa nyepesi yaum alqiyama. Wewe hapa duniani farfuq binnas, kuwa ni mwepesi na msahali kwa watu. Ewe uliyepawa madaraka na uongozi wa aina yoyote ile, kuwa mwepesi na watu, kuwa mzuri na watu, kuwa mlaini na watu, kuwa ni mwenye kuwasikiliza watu walio na shida. Kwa sababu ya madaraka ya uongozi ulionayo, wasikize watu shida yao ni nini, tabu zao ni zipi, alafu ukawa una uwezo wa kuyatatua na Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidisha. Man waliya min amri ummati shay'an, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote yule ambaye atakayesimamia madaraka ya aina yoyote ya umma wangu, atakayebeba wadhifa wa uongozi wa aina yoyote juu ya umma wangu, farafaqa bihim, akawa ni mwepesi kwao, akawa ni mzuri nao, akawa ni mlaini nao, akawa ni mwenye kuwasikiliza na kuwatatulia haja zao. Farfuq bihi. Hii ni dua ayomba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Mola wake. Imeanza na Allahumma, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihi, yule ambaye atakayebeba madaraka ya uongozi wa aina yoyote ule, halafu akawa down to earth, akawa humble, akawa yuko chini na watu anawasikiliza, anakwenda nao, ni mwepesi wa kusailisha mambo ya watu na kuwasikiliza na kuwatatulia. Basi ewe Mola ya Rabbi, aomba Mtume sallallahu alaihi wasallam dua, farfuq bihi, basi mtu huyo na kiongozi huyo, ewe Mola subhanahu jalla jalalu, kadhalika nawe mwepesishie mambo yake.